Nitatoka. Utachukua nyumba yako. Na mtoto ukitaka kumuona unaweza muona, lakini mtoto naye siwezi kupea.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu bado wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo ni mengi sana. Na by the way, kabla siongea sana, nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nizungumzia mtu mbadi kabisa anaitwa Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, alafu mambo iwe ni yelele zaidi. So hapa niko na Rashid. Rashid bro, inakuwaje mtu mbadi?
Yes. Ah, niko fit bro.
Mambo yelele.
Ah, niko for.
Mambo yelele.
Ah, niko fresh, mambo ni yale kaka, unajua tu.
Kama kawaida.
Ah, vitu zinapangika, vitu zinafanyika bro. Yeah.
Okay. So mimi bro nimekuita mimi. Na nimekuita kwako. I've invited you in your house.
Yes.
You get my point, my brother?
I get it.
You get it, my nigga?
I get it, my nigga.
No problem, my brother. So I've invited you in your house because there's something I want to show you, by the way. So usishtuke sana brother yangu. Wewe ni ndugu yangu na si unajua daktari?
Daktari ni mtu mbad bro.
Mtu Mnyamwezi.
Huyu ni mtu naamini.
Ehe.
Zile vitu zenye daktari alikuwa amefanya tangu tuanze hii safari. Ah, bro, daktari ni mtu mwenye amejiweza. Na alafu anaelewa kile kitu ambacho anafanya. Alafu kile kitu chenye daktari anakuambia itafanyika itafanyika. Uzuri wake hana haraka, hana pupa. Ah ah, huyu anaenda tu so mdogo mdogo bro, lakini kila kitu inaingiana.
Mtoko mtoko. Ehe.
Kama ni mali ndio hii imeanza kurudi. Hizo ni vitu umeanza kujionea. Mganga amefanya huyu mjamaa akakula nyasi, nikajionea vitu zenye sijaiona bro. Yaani nikaamini kweli huyu mtu, huyu daktari, huyu daktari.
Ni moto wa Daktari Mato.
Ah, daktari huyu ni moto wa kuotea mbali. Yaani niko saa hii na uhakika ya kwamba kila kitu kitarudi bro. Na niko na uhakika.
Okay.
Ah, naamini daktari kabisa na hiyo vitu zenye nafanya ni za ukweli kabisa bro. Amenisaidia na nimeanza kuona matunda, vitu zimeanza kurudi bro vile nilikuwa inahitajika.
Okay.
Yeah.
Okay. We, sasa brother, mimi sina maneno mengi ya kusema. You can imagine bro, kuna kitu kinaendelea. Wewe ukifikiria ni kitu gani ambacho kimefanya nimekuita kwa nyumba yako?
Kwa sasa sijajua, unajua mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, mambo inafanyika usiku na mchana. Naamka hivi ishafanyika hivi. Naamka hivi ishafanyika hivi. Sasa siwezi nikajua haswa ni mambo gani, ni jambo lipi ambalo limefanyika. Lakini naamini kama umeniita na kitu kimefanyika, automatically kitu kimefanyika.
Kitu kizuri.
Ah, lazima hiyo ni kitu.
Ile document umeiweka vizuri na brother yake, na think nafikiria mlikuwa mmeelewana, muende kwa Ministry of Land mfanye kila kitu vile inafaa, na hiyo ubadilishe lile kila kitu kwa jina lako, sio?
Lazima nibadilishe hizo vitu. Hizo vitu lazima nizichange zote, documents zote za mashamba, zile vitu zenye nilikuwa nimeandika kwa Joy, zile vitu zenye nilikuwa nimempea kama zawadi. Yani kuna vitu mingi mingi, hata paka pesa zenye ziko kwa account, lazima ni make sure kila kitu imerudi kwa njia safi. Hata tukiachana tuachane kwa njia safi, lakini nita make sure nimebadilisha paka hizo documents zote, hizo ma title deeds zote nita make sure ziko zinanisoma mimi. Hata nikitoka niondoke kama kila kitu iko salama, watoto niende nao. Yani nita make sure nikitoka huku kila kitu nimeiweka sawa.
Haya.
Lakini najua ni daktari ananisaidia bro.
Au sio? Daktari Mnyamwezi. Mtu mbadi.
Daktari ni bad man. Daktari ni bad. Anafanya vitu real. Yeah.
Mambo ni yelele.
Ah, mambo ni fresh bro. Yeah.
So bro, you can imagine kuna kitu ambacho kimetendeka kwa kweli ni cha kushangaza. Hapa kwako imeshakuwa kama kwangu sasa.
Of course. Hapa ni kwako. Nilikwambia from the beginning. Hapa jisikie huru bro.
Na bro, mbona hujaambia daktari akurudishie nyumba ama una haraka?
Nakwambia itarudi bro. Mimi sina, yani sina pupa. Najua hizi vitu zote zitakuja zifanyike na zitarudi. Yeah, of course najua hivyo.
Haya, mambo ndio hayo sasa. Mambo ni yelele.
Kwani hapa mambo ni kwani umeshamea pembe?
Hey, wacha kunishika, nasikia uchungu.
Na hizi pembe.
Achana na mimi.
Bro, huyu nilimwambia. Huyu nilimwambia vitu atarudisha bro.
Okay.
Hata kama ni mali atarudisha juu. Ona sasa umeshaanza kumea pembe.
Mambo imekuwa ni ngori sana hapo mbele ukiangalia, yani mambo ni fulai fulai.
Mimi hata sina shida.
Yaani
Tafadhali naomba tu msamaha. Wewe kama ni kila kitu, acha nikupee kile kitu yako. Wachana na mimi.
kuna siku nakumbuka vizuri sana ulikuwa unajishashua sana.
Hata wachana hata na mambo ya juzi.
Ulikuwa unaongea maneno mingi, ulikuwa unasema sijui ati ako na mganga mwingine mbad.
Wachana mambo na juzi.
Ati ako na mtu mbad, sijui atakuja kufanya nini. Tukakwambia huyu daktari mwenye tumeleta ndio yule mwingine.
Rashid, wacha kuongea maneno mingi. Mimi kitu nimekuita na kuomba tu msamaha. Tafadhali.
Msamaha vitu anarudisha zote.
Na kurudishia kitu yenye siwezi kupea.
The funny thing, sasa hivi Rashid anakuomba msamaha.
Hata pia mimi ndio nashtuka. Unajua huyu mtu alikuwa na Huyu alikuwa na umbwedede sana bwana.
Mimi sitaki maneno
Alikuwa na umbwedede.
Alikuwa na umbwedede kabisa, yani alikuwa ananipea headache usiku na mchana.
Ona, wewe ongea venye utaongea, lakini mimi kwa saa hii sina ubaya na wewe, tafadhali naomba msamaha. Kama ni kila kitu yako wewe chukua, lakini mtoto nitabaki na yeye.
Hizo vitu zote nitataka zirudi. Wacha la moyo, nikwambie. Unajua vitu zote zenye nahitaji. Unazijua vizuri. Sasa mi sasa nimevimba bro. Sasa mi hata sishughuliki na mambo yako, na kusikiza tu mi hata sina shughuli. Juu unajua hizo zitarudi. Ulijishashua ukajishashua ukanifanyisha mapi ups and down.
Rashid,
Sasa iko wapi?
Rashid, usiongee na madharau ama nini. Mi nimekuita tu na kuomba msamaha, sina neno.
Hiyo nitakusamehe lakini ni polepole.
Eh.
Mi nachukua time saa hii bana.
Na sasa si unitoe jamani, kwa nini unanihangaisha hivyo?
Na yani bwana Lamo.
Mbona unanihangaisha hivyo?
Huyu daktari bro. Huyu ni mtu mbadi. Yaani hizi ni pembe za halisi.
Na wachana usije, mi nasikia uchungu na kuambia tafadhali, si munitoe hizi vitu jamani, kwa nini mnaniwekea vitu kama hizi?
Utamea pembe. Lazima pembe ile mdomo yenye ulikuwa nayo ungekosa kumea kitu.
Sina shida na si nishakwambia ninakurudishia kila kitu, mbona hutaki kunisikiza?
Utarudisha watoto.
Mtoto naye si ni mdogo bado, si nitabaki na yeye ikifika mtoto naye asiwezi rudisha.
Oh, by the way ulisema huwezi kurudisha mtoto, ni ukweli?
Sasa huyu
Kwa hiyo kila kitu wacha nikurudishie kila kitu. Mtoto bado ni wako, sikatai, lakini after some time ikifika 18 years wewe kuja umchukue.
hapana, utaanza kunitesa na Kevo na huyu mtoto juu mimi sitaki maisha yenu kwa sasa.
Siwezi kutesa.
Hizo vitu sitaki. Unajua Kevo akikuja hapa ataongea maneno mengi na wewe unamsupport.
Hakuna.
Unamuita babe mbele yangu sijui ati imefanya nini. Yaani unasupport Kevo na unajua.
Mimi chenye imefanya nimekuita ni moja. Sitaki maneno mingi ama nini oh, ama story nini. Mi nakuomba tu msamaha na wewe chukua kila kitu yako, wewe kama ni nyumba chukua kila kitu. Eh.
Oh.
So una uhakika na kitu ambacho unazungumzia nanio Joy, because Joy tushakuzoea. Leo unasema achukue nyumba, kesho unasema achukue kila kitu, lakini baadaye kidogo unakuja kuwa na kiburi, vitu ambavyo kwa kweli sio kizuri.
Sina kiburi sina kiburi Ramo.
The same same na Kevo. Kevo ni mtu ambaye anajifanya mzuri. Leo anacheka na sisi, kesho ni mtu ambaye ni mnyama sana.
Hata
Hawa watu sijui wanatumia akili gani. Yaani ile time yenye nilikuwa ninajibembeleza na kuja chini najishukisha.
Rashid, mi sitaki maneno.
Ile time yenye nilikuwa najishukisha walikuwa wananionelea ni kama hii ni mchezo nafanya.
Na si unisikize jamani. Ni sawa, si ujaribu kunisikiza.
Haya, nikakuja nikawabeg, nikawaambia hii mambo itakuja kwa hebu
Si ujaribu kunisikiza tafadhali. Mambo mingi haitasaidia. Mi kitu nimekuita tu nikuambie na kuomba tu msamaha. Mambo mingi mimi sitaki. Kitu nataka tu ni amani tu peke yake.
amani gani hizi pembe?
Wewe ni tu. Unaona venye umeshinda?
Ukai na amani ukiwa na hizi pembe?
Unaona venye nimeshinda kulala sababu ya hizi vitu. Hata una utu.
Utashindwa kulala mpaka urudishe kila kitu.
Mimi hata sina haja na hizo vitu zako. Tafadhali chukua, mimi nakuomba msamaha na tuheshimiane.
Haya, kuna kitu kingine na Rashid nimekumbuka. Huyu anasema hivyo lakini bado. Okay, by the way msione kama I'm just ninio si eti naegemea upande wowote. Me I'm trying my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Rashid, huyu alisema Kevo alipotea. Kevo alitoroka na pesa. So we mwenyewe unaona huwezi pata hizo pesa. So unaona aje?
Itabidi abaki na pembe juu mi nataka kila kitu yangu.
Sasa nitabaki aje na pembe? Si utachukua tu nyumba kama ni pesa, bado najaribu kumtafuta Kevo kwa sahii hayuko. Nitamtafuta nikipata pesa nikurudishie.
Itabidi apate Kevo na kuambia kila kitu yangu yenye kila kitu yenye nilishughulikia nilisweat na kwa jasho yangu lazima irudi.
Sasa nitashinda.
Hiyo ni kitu yani nakwambia lazima kila kitu ambayo nilisweatia irudi.
Haina shida. Haina shida Ramo, tafadhali. Si hata ujaribu kumuongelesha.
Yaani pesa zirudi.
Si nimemwambia Kevo nikimpigia simu kwa sahii hachukui simu. Na si usubiri kwanza, si nitamtafuta tu na pesa itarudi.
Unajua ni pesa mingi sana. Ni pesa mingi sana hawa watu wanataka kuleta naye mchezo. Ni pesa mingi sana ilikuwa kwa akaunti yenye hawa wanataka kuleta naye mchezo. Na ukifanya hiyo mchezo yenye unafanya hiyo, vituko hizi bado zinaendelea.
Hakuna mchezo.
Juu lazima hizi vitu zinaendelea mpaka nipata haki yangu.
Hakuna.
Uliona nikakuja nikampenda bibi, nikamfanyia kile kitu yenye inahitajika, nyumba nikampea, nikampea amani, nikampea yani kile kitu ambaye anahitaji.
Ramo, mimi hata sijawaita tu mambo mingi. Mi nimemwambia achukue vitu, atachukua vitu zake zote. Lakini pesa baadaye nitatafuta Kevo anirudishie pesa ni
Mimi nitahitaji hizo vitu zote zikiwa complete. Hakuna ati mambo nichukue vitu nusu, ati mara nyumba uchukue pesa bado, mara pesa sijui title deed sijui nini.
nimrudishie. Na sasa si uchukue mwanzo
Mi na make sure kila kitu inarudi kwa vile ilikuwa.
kila kitu yako Rashid, kila kitu yako nitarudisha, sijakataa.
Hakuna kitu naacha hapa mimi. Nita make sure na
Mi nimekuambia nitarudisha. Mambo mingi mi sijui unatoa wapi. Mimi sina mambo mingi.
pia mi wacha nijisikie bwana, wacha nijisikie. At least sana najisikia huru bro.
Haina shida, haina shida.
Okay, by the way, kwanza bro, wewe ulikuwa unatetea Stella sana.
Ulipokuwa unatetea Stella, kuna unakumbuka Joy ukinipigia simu? Joy kuna time amenipigia simu akaniambia, Lamonike, basi kama unataka kuwashikanisha ndoa ashikanishe. Huyu mwanamke ni mjinga sana, ni mpumbavu. Mbona ulikuwa unatusi Stella by the way?
Mi hiyo wakati mimi hata sijui hata nitasema nini Ramo. Kwa sahii hata sisikii hata kuongea.
Sasa ameishiwa.
Sina amani.
Sasa ameishiwa sasa. Sasa ameshamea pembe ndio sasa ati ameishiwa. Hizo pembe huenda hata zikitoka atakuja kukuonja kuanza kunisumbua.
Rashidi, nitoe hizi vitu. Heshima ni kitu ingine ya maana. Mi sina maneno mingi. Mi nakuomba tu msamaha. Mi sitaki maneno mingi.
Yaani kama kuna mtu naamini kweli.
Mi sitaki maneno mingi tafadhali.
Kama kuna mtu naamini bro, ni daktari.
So daktari unamwamini 100% bin mia.
Yaani nampea 100 na naongezea 50 juu yake. Yaani ni mtu mwenye ni mbadi sana bro.
So
Namwaminia kabisa. Kama hizi vitu zote kumbe zimeweza kufanyika jinsi alivyosema. Na ana haraka wala nini. Jinsi alivyosema ndio hii mambo inakuja, inakuwa.
Rashid, mambo mingi ni ya nini? Sijaribu tafadhali, si nimewaita Ramo, nimekuambia tafadhali jaribu kuongea naye. Kila kitu yake namrudishia. Mi mambo mingi sitaki. Mambo na kelele sitaki. Nataka tu kuishi kwa amani. Wakati kama hii haina, mi nitatoka.
Kuishi kwa amani ukiwa wapi? Hapa ama?
Nitatoka.
Uko sure unatoka kama ni mbwembe tu unazungumzia?
Nitatoka. Nitatoka. Hata nikitafuta mahali popote nitakaa, hakuna shida. Lakini bora tu nikuwe na amani.
Sasa huyu anakula kiburi.
Anakula jeuri yake.
Huyu sasa anakula jeuri. Juu sasa ulikalishwa vizuri kwa maisha mazuri ukapewa nafasi, alafu anaanza kuleta mambo ya upuzi. Sasa kiburi ndio unakula sasa.
Rashid, wachana mambo na madharau sahi. Wachana mambo na madharau. Mtu akisha kuomba msamaha, nisamee.
Lakini sasa wewe unasema hata mtoto urudishi. Mbona unasema mtoto arudishi na ni kitu?
Mtoto bado,
By the way, it's not a good thing wewe mwenyewe ukiambia urudishe mpaka mtoto. Okay, kando na kurudisha mtoto, why can't you co-parent? Because that's the best of all. Because wewe unarusha mtoto na mtoto kila siku unakuja hayupo, unadanganya yuko shule, sijui yuko wapi.
mtoto
Kitu ambacho Rashidi mwenyewe by the
Kwanza mtoto ako wapi?
Ramo, kama mtoto nilimpelekanga nyumbani.
Mtoto mwenyewe ako wapi?
Akitaka mtoto kama ni kumsalimia pia bado nakubalika, naweza mleta amsalimie, sina shida. Lakini kwa saa hii mtoto bado ni mdogo.
Unajua huyu Joy ako na akili mingi sana, acha nikwambie.
Mi sina shida saa hii.
Huyu mtu ako na akili mingi sana.
Sina shida saa hii.
Na mimi huyu mtu namjua vizuri sana. Alishanifundisha lesson na mimi sasa namfundisha lesson. Ni mtu najua kuna ujanja mingi sana.
Haina shida.
Sasa mtu, okay, mtoto ulisema ako nyumbani ama ako shule?
Mtoto ako nyumbani, si anasomea ushago.
Mbona uliamua kusomesha mtoto ushago wakati mimi niko na harakati, pesa kama ni pesa ziko wamsomeshe kwa shule poa?
Haina shida. Acha mambo mingi Rashid. Saa hii mimi sitaki kelele ama nini nini. Nimekwambia kama ni mtoto, kama utataka kumuona, nitamleta umuone. Kwa saa hii achana tu na mimi.
Yaani haki nachokanga kusikiza huyu mtu saa zingine. Yaani inafikanga time nachoka kumsikiza akiwa lai.
Sina shida mimi.
Huyu sijui ni bibi wa aina gani akiwa lai.
Mimi sina shida. Nimekuambia nyumba nitatoka. Nitachukua nyumba yako. Na mtoto ukitaka kumuona unaweza muona, lakini mtoto naye siwezi kupea. Mtoto ni mdogo, utaweza aje kulea mtoto?
Kwani naleanga aje yule mwenye niko naye?
Mimi huyu ni mdogo. Sikatai. Mtoto kama ni kumsalimia unaweza kuja umchukue umsalimie.
Okay, for me, by the way, Rashid, yeye amesema pesa zote zimeibiwa. So I think the good idea, I don't hata kwanza hiyo ni siri. Sitaki nizungumze sana because ni vizuri tujue kama kweli hizo pesa zote zimeibiwa na Kevo ameziba ameenda wapi? Because umesema Kevo yeye mwenyewe sasa hapo kama moja. So una plan ya kurudi na kurudia Rashid because Kevo yuko.
Mimi kwa sahii wacha tu nikae peke yangu. Nitulie kwanza.
Na mimi siwezi nikakubali huyu akarudia. Huyu atakuja kunipiga machenga hapa.
Anakuja kupiga machenga hapa na pale.
Hata mimi sijakwambia turudiane. Mimi nimekwambia nitakurudishia kile kitu yako, bora niishi tu na amani.
Na mimi siwezi nikakubali, nitatafuta bibi mwingine.
Haina shida.
Nitatafuta bibi mwingine.
Sina shida. Mimi sina shida.
Sasa wewe unasema una shida kila kitu unasema una shida. Na Rashid una shida yote?
I mean niko fresh bro, ni naona mambo yenye daktari anajaribu kufanya ni mambo ambayo ina make sense. So upande wangu mimi naona nikaa niko fresh. Kila kitu naona inaanza kurudi vile inastahili.
Okay.
Kumaanisha mimi niko fresh kabisa.
We, sasa wewe unajua Joy, mimi sina maneno mengi by the way. It's good I go because unajua the more tunazungumzia kitu the same same thing, ni afadhali tuachie daktari basi afanye kazi yake because mimi last time by then nilifanya mafans mkanitusi sana, oh Lamonike umerudisha document pole, but at least I apologize na daktari. Sasa mimi sasa hivi nafuata utaratibu wa daktari, sawa? So mimi sasa hivi sina mambo mengi ya kusema. So wewe ulikuwa unatusi sana Stella, kwa nini?
Stella nilikuwa na mtusi nasikia wako na yeye, lakini kwa sahii sina shida.
Hata siwezi wafuatilia, hata wakiona waoane sahii, sina shida. Sahii nimenawa mikono.
We, that's funny Rashid. Mimi by this sina maneno mengi sana. Yeye anasema ati waoane na Rashid. Kitu Rashid, kuja tuongee kidogo because unajua haina nana.
Huyu tumwache afanye akimea pembe huko.
Au sio?
Huyu aendelee kumea pembe juu hakuna vile nitamfanya huyu.
Okay. For now mazee unaweza cut tu because mambo ni mengi sana kusema kweli. Mambo ni mengi sana. Bye bye. Till next time.